Mahali akaniambia, Mchungaji Adamu, kama mimi uliwahi kuniona nasimama nakaribia kwenye mlango wako, una haki ya kulala kwenye kifua cha mke wangu. Lugha inakuja ni nini? Inakuja kwamba mimi Mchungaji Adamu, inawezekana Bwana ameniona nalala kwenye kifua cha mke wake. Sasa huo naenda mbali, nasema Ayubu, inawezekana andiko kama hili watu wazima kama sisi tunaelewa kwamba kumbe rafiki zake walikuwa wanalala kwenye kifua cha mke wake. Kwa sababu alipata wapi ujasiri wa Ayubu kulalamika kwamba kama mmewahi kuniona mimi nalandalanda kule, mna haki ya kulala kwenye kifua cha mke wangu. Kwa sisi watu wazima tunaelewa kwamba kumbe hawa jamaa walienda mbali mpaka mwenzao anaumwa, kumbe wao walikuwa wanapiga kona wanakwenda kulala kwenye kifua cha mke wa Ayubu. Ayubu analalamika. Sasa kumbe kuna hata kwa swala la kulala kwenye kifua cha mtu, kuna yule ambaye ni halali na yule ambaye si halali. Leo wangapi mmelaza watu kwenye vifua vyenu ambao si halali? Labda ni mama umelaza wangapi kwenye kifua chako ambao si halali? Baba umelaza nani kwenye kifua chako ambao si halali? Mungu anasema, anazungumza habari ya haki kwamba kuna wale wana haki kulala kwenye kifua chako na wale ambao hawana haki kulala kwenye kifua chako. Mungu anamwambia hapa, anasema hiyo Zaburi ya 50, anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Anasema mbingu zitatangaza haki yake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya dhabihu kwa agano nami kwa dhabihu. Anasema mbingu zitatangaza haki ya huyo mtu, kwamba huyo mtu ana haki. Maadamu anakusanyika, anasema kwa ajili ya Mungu, anasema huyu ana haki. Maadamu wewe unaacha vyote unakuja kumkusanyikia Mungu, wewe una haki. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinakupa uhalali au haki kwa Mungu, ni pamoja na kukusanyika. Unapojihudhurisha kwa Mungu kila wakati, unapomtafuta Mungu kila wakati, hivyo vitu vinakupa uhalali. Na Mungu anasema ombeni lolote nitawafanyia, kwa sababu anasema mkikaa ndani yangu na mimi nikaa ndani yenu. Yaani kitendo cha wewe kukaa ndani ya Mungu na Mungu akaa ndani yako inakupa uhalali wa Mungu kumwomba chochote na Mungu akafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nataka kusema watu wa Mungu leo kwamba tunaona mazingira ya Daudi kwamba alimuendea Mungu akiwa na uhakika naye, kwamba Mungu alimuona Daudi kwamba huyu ni mtu wa haki na ana haki ya kusaidiwa na mimi, vile ambavyo wengine nao wanaona wana haki kusaidiwa na miungu yao. Wakati mwingine watumishi wa Mungu niliwahi kusema mambo, labda pia niyaseme na hapa, kwamba hata kwenye utumishi huku tunatofautiana sana. Kuna yule ambaye ana uhalali, wakati mwingine anakwenda kujihudhurisha kwa waganga wa kienyeji. Anapokwenda kule kutoa sadaka, anakwenda kwa waganga, anapeleka kuku, anapeleka nini, anakuwa na uhalali na mambo ya kule. Na wewe mtu wa Mungu, na unapojihudhurisha upande wa Mungu, unatoa sadaka kwa Mungu wako, na unapata uhalali upande huo. Wakati mwingine tunatofautiana. Mwenzako kule anatoa, kuna viwango pia vya kujihudhurisha. Mwenzako anaweza katoa sadaka kubwa upande wa pili, wewe huku umetoa sadaka ndogo. Sasa viwango vya kule ni mkubwa sana mwenzako kule tofauti na huku. Uwe na uhakika mtakapoanza kupambana, huyo ambaye kule ametoa labda mama yake, hata kwa shetani, shetani pia ameweka madaraja hayo. Kuna mtu anatoa kuku, mwingine anatoa mbuzi. Heshimu sana, anampa mashetani makubwa kuliko aliyetoa kuku. Sasa wakigombana, huyu aliyetoa kuku na yule aliyetoa mbuzi, lazima uwe na uhakika kwamba huyu aliyetoa mbuzi atamshinda huyu wa kuku, kwa sababu wa kuku atakuwa na mapepo viwango vya kuku, huyu wa mbuzi atamheshimu, atampa viwango vya hiyo mbuzi, na aliyetoa ng'ombe shetani atamheshimu sana, atampa shetani kubwa. Lakini kuna yule ambaye ametoa mtoto au mama yake, huyo shetani naye anamheshimu, anampa mashetani makubwa sana. Hao ndio wale anaweza kuangalia hivi, unaanza kuharisha mwenyewe. Anakuangalia tu hivi na harisha, kwa sababu ameenda viwango kwamba shetani amemheshimu, amempa mashetani makubwa. Kwa sababu gani? Amejitoa pakubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hata kwa watumishi wa Mungu vile vile kwamba tunaona pia viwango hivyo kwamba kuna mwingine anavijitoa kidogo. Yesu pia amezungumza habari ya kwamba kuna watu wamependa kidogo, kuna wale wamependa sana. Akaeleza kwa habari ya yule mwanamke, akamuuliza Simeoni, akasema Simeoni, ni yupi kati ya hawa amependa sana? Kumbe kuna yule anaweza kapenda kidogo na yule amependa sana. Kwa yule kwenye sadaka huko, kwenye matoleo, kwenye utumishi, Mungu anaweza akakuona akakuweka kwenye mzani, aidha umependa kidogo au umependa sana. Na unapopenda kidogo, una uhakika unapata viwango vya udogo. Unapopenda sana, Mungu anakuheshimu pia, anakupa vitu vikubwa sana. Kwa hiyo hawa wawili pia wanakuja kutofautiana, japo wote ni watumishi wa Mungu, wanatofautiana viwango kwa namna ya kujitoa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nataka kusema hapa? Nasema tafuta haki kwa Mungu. Uwe mtu mwenye haki, kwamba hata kama umeinua mkono hivi, Mungu aone kama ni mtu mmoja mwenye haki ameinua mkono. Maandiko yanasema hata wakati Israeli wanapigana, Musa alikuwa akiinua mkono, Israeli wanashinda, lakini akishusha mkono Israeli wanapigwa. Ni nini kilikuwa pale? Ni theolojia tu ambayo inaonyesha kabisa kwamba wakati Musa anainua, Mungu alikuwa anaheshimu anapoona mkono wa mtumishi wa Mungu anainua. Lakini hata wakikuwepo wazee pale, mbona wakusema ngoja tuinue sisi, Musa pumzika, shusha mkono, ngoja tuinue sisi. Mungu wakati huo alikuwa anahitaji aone mkono mmoja wa mtumishi mmoja mkubwa mwenye ushawishi ambaye Mungu anaweza kumwambia Mungu acha, Mungu akaacha, Mungu piga, akapiga, Mungu fanya, Mungu akafanya. Ni mtu mmoja mwenye haki ambaye anaweza kasema jambo Mungu akaliheshimu na akalifanyia kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Daudi anaelezea pale, anasema mazingira yale, anasema adui alikuwa na nguvu kuliko yeye. Alikuwa na nguvu kuliko yeye, lakini sasa kwa sababu ana nguvu kuliko yeye, afanye nini Daudi? Naye itabidi sasa arudi kutafuta Mungu wake, kwamba Mungu naamini atanisaidia katika jambo hili. Kwa sababu alikuwa na haki na Mungu, ikabidi amtafute Mungu, na Mungu akasema kwamba niite wakati wa shida, wakati wa mateso nitakuokoa. Mahali tumesoma kwenye Zaburi ile 50, anasema niite wakati wa mateso nami nitakuokoa. Sasa anayeita ni nani? Na hapo ndio nataka nirudie, anayeita Mungu ni nani? Watu wakati mwingine wanauliza, wanafikiri ni kila mtu anaweza kumuita Mungu, Mungu akarespond. Hapana, sio kila mtu. Ni yule mtu ambaye ana mahusiano na Mungu, ni yule mtu ambaye ana haki kwa Mungu. Leo wakati mwingine watu wanakoti maandiko ambayo mimi nasema hayo maandiko sio ya kila mtu. Unaweza kukutana na mtu anasema mwakani wakati kama huu Mungu ulisema utafanya hiki na hiki, mwakani wakati kama huu. Unauliza yule aliyeambiwa maneno haya, mnafanana mazingira? Unajua mpaka Mungu alisema mwakani nitakufanyia? Unajua alichokani wakati kama huu nitafanya, unajua? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mazingira ambayo wale wenzetu walifanikiwa natengeneza mazingira ya kumfanya Mungu kwamba hata ukimwambia Mungu, Mungu anasikiliza na anakuwa makini kusikiliza. Kwa sababu gani? Anajua una haki ya kumwita, una haki ya kumwomba, na haki ya kumtafuta, lakini si wote wenye uwezo wa kuingia kwenye haki ya Mungu. Kwa hiyo haki inatafutwa, inaweza ikatafutwa kwa kutengeneza mazingira ya sadaka, inaweza ikatafutwa kwa njia ya ibada, inatafutwa kwa njia ya kujihudhurisha kwa Mungu na kumtafuta Mungu kwa bidii. Hiyo ndio Mungu anasema anaheshimu watu wa namna ile. Na unapokuwa na nidhamu ya rohoni, nidhamu ya namna gani? Una uwezo wa kujizuilia mwenyewe kwamba sitaendelea kumkosea Mungu, sitaingia kwenye kutenda dhambi, sitamkosesha Mungu, sitaingia kwenye mambo ya uovu. Unaanza kujilinda mwenyewe na kujizuilia. Mungu anapenda watu wanaojizuilia. Kama kina Daniel wanaambia Bwana, kuleni nyama hizi za miungu, wakakataa. Wanasema sujudieni sanamu, wakakataa. Wakajizuilia wenyewe kuingia kwenye uovu, kumkosea Mungu. Wakasema tutatenda dhambi, tumkosee Mungu. Wao wakajizuilia. Unapoendelea kujizuilia, unapata haki ya kupiganiwa na Mungu na kutetewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nimalizie mistari michache mahali pale tumesoma katika hiyo Samueli wa pili mstari wa 21. Nitamalizia hapo mambo machache. Nitasoma pale, tuangalie maneno machache aliyosema Daudi, mistari ile miwili ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi. Daudi anashuhudia mstari wa 20 anasema hivi: akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Napenda hilo neno, anasema Mungu alifanya kwangu kwa sababu alipendezwa na mimi. Daudi anashuhudia kwamba kwa nini Mungu alimsaidia. Alimsaidia kwa sababu Mungu alipendezwa na maisha aliyoishi Daudi. Mungu akipendezwa na sadaka, akipendezwa na ibada zako, akipendezwa na utumishi ulionao, Mungu ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa juu ya maisha yako. Kwa sababu kama Mungu amependezwa na maisha yako, ni nani wa kudhulumu? Ni nani aingilie kati aharibu maisha yako? Kwa sababu Mungu anaheshimu wale ambao wamejitolea kwa ajili ya kumpenda. Daudi anakiri, anasema Mungu alipendezwa na mimi. Na ukimgusa mtu ambaye anapendezwa na Mungu, ni kama umemgusa Mungu. Ni kama kugusa mtoto wa mtu ambaye ni jicho lake, kipenzi, mtoto kipenzi cha mtu. Unapomgusa umemgusa mtu mwingine. Na wakati mwingine nikasema uwe makini wakati mwingine, hata ukiwa mchungaji au ukiwa na watu mahali, unapoendelea kupambana na mtu, ujue nyuma ya mtu kuna mtu, nyuma ya mtu kuna mtu, nyuma ya mtu kuna mtu. Hata sisi wachungaji wakati mwingine unaweza kusema namsimamisha fulani kwenye kwaya, kumbe nyuma ya mtu kuna mtu. Ukashangaa umesimamisha mmoja, kumbe umesimamisha watu watano nyuma yake. Umemsimamisha mzee mmoja wa kanisa, umemsimamisha watu 10 ndani ya kanisa. Kwa hiyo nyuma ya mtu kuna mtu. Kwa hiyo unapopambana na mazingira hayo, Daudi anasema alipendezwa na mimi.
Kama Mungu amependezwa na Daudi, uwe na uhakika kwamba utakapomgusa Daudi umemgusa Mungu. Unapogusa Daudi umemgusa Mungu. Na ni sawa na kunyosha kidole kwenye mboni ya jicho la Mungu. Anamaanisha hapa kwamba yule ambaye ni jicho la Mungu, kipenzi cha Mungu, unapomnyoshea kidole ni kama unaweka kidole kwenye jicho la Mungu, kwenye mboni ya jicho la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tafuta mazingira ya haki. Itafute haki kwa sadaka, itafute haki kwa kutafuta Mungu, tafuta haki kwa kuwa mtu wa ibada, itafute haki ambayo kesho hata Mungu ukimuita, Mungu anakuwa na sababu ya kuja kusaidia anapoona maisha yako ya kumcha Mungu. Naomba kwa hapo ulipo, niombe kwa ajili yako. Mungu anapoendelea kulisha hili neno na neno linapotembea kwenye nafsi yako, kwenye akili yako, kwenye moyo wako, Mungu aendelee kulitia nguvu ili upate neema ya kuendelea katika wokovu, upate neema ya kusimama. Itengeneze haki, tafuta haki kwa Mungu ili Mungu unaponyosha mikono aone mwenye haki ameinua mikono. Unapoendelea kutamka vitu, hata kama ni maombi, au ukute ni mtu mmoja ameomba mwenye haki, basi Mungu aachilie hizo baraka ndani ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, naomba niombe na mtumishi wako huyu anayesikia sasa. Baba, hapo alipo, hebu mguse, kwa kuwa neema hii na neno hii inayotembea juu yake, neno la haki, atengeneze haki, aitafute haki kwa matoleo yake na sadaka zake, anapokutolea na kutumikia. Ee Mungu, muhesabie haki, na wale wote waliohesabia haki, Mungu hakuna wa kuwagusa. Daudi anakiri, anasema ulimtoa ukamweka panapo nafasi kwa sababu alikuwa na haki, ukampigania kwa sababu alikuwa na haki, hukuruhusu maadui aendelee kumdhoofisha kwa sababu walikuwa na haki. Walipokuita na kukulilia, ee Mungu ukaingilia kati. Maandiko yanasema ukatetemesha nchi, miamba ikatikisika kwa ajili ya kuja kumsaidia Daudi. Nami naomba Bwana, ile mitikisiko na matetemeko, Baba, radi zipigwe kwa ajili ya kuwasaidia watu wako katika jina la Yesu. Mtu wako huyu kama anapita kwenye changamoto, kumbuka sadaka zake, kumbuka maombi yake, kumbuka ibada zake. Bwana, iwe ni sababu ya kutikisa hii ardhi na mbingu zitikisike. Baba, miamba itikisike kwa ajili ya kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa hayuko peke yake. Baba, mbingu zitasimama kwa ajili ya kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema na Mungu akuhudumie katika jina la Yesu. Amen.